إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها المسلمون عباد الله، ndugu zangu Waislamu, tunatoka katika mwezi wa Ramadhan ambapo tangu Ramadhani imalizike tunaingia katika masiku ambayo tayari kuna baadhi washamaliza kufunga ibada ya sita min Shawwal, siku sita za mwezi huu wa mfungo mosi. Wengine bado wanaendelea kufunga siku sita hizi ambazo zipo ndani ya huu mfungo mosi, mwezi wa Shawwal. Ndugu zangu, kawaida wazazi wanafurahi kama mtoto wao ashamaliza masomo anarudi nyumbani. Ni kawaida vile vile kama ni nchi nayo ina furaha, kwa maana vijana wetu wamemaliza, wamehitimu masomo yao. Jamii kwa ujumla ina furaha endapo watu waliowatuma kufanya kazi fulani wameshaimaliza. Bila shaka na sisi tuna furaha kwa kumaliza mwezi wa Ramadhani, kwa maana mafunzo tuliyowapata ndani ya mwezi ule tunakwenda kuyaweka katika utekelezaji. Ndugu zangu, Mtume anatuambia katika hadithi kwamba man sama Ramadhan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahar, aliyefunga mwezi wa Ramadhan akaumaliza, kisha akafunga siku sita za mwezi wa mfungo mosi akazimaliza, huyu malipo yake ni sawasawa na mtu aliyofunga mwaka mzima. Hii ni ofa kubwa ambayo sasa hivi watu tumepewa. Baada ya Ramadhani tufunge na siku sita tupate thawabu za kufunga mwaka mzima. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumemaliza mwezi wa Ramadhani salama salimini, tumeingia mwezi wa mfungo mosi salama salimini. Katika mwezi wa Ramadhani kuna watu ambao walijikita kwenye qiyamul layl, hawakuacha ibada ya tarawih hata siku moja, au kuamka angalau usiku wa manane wakafanya ibada, hawakuacha hata siku moja ya mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wamefunga mwezi wote wa Ramadhani. Kuna watu walikuwa wanafuturisha wafungaji katika mwezi wa Ramadhani.
Bali watu waliacha maasi mbalimbali. Waliokuwa wanafanya zinaa walistop kufanya uzinifu. Waliokuwa wanakunywa pombe walistop kunywa pombe. Waliokuwa wanaosengenya walistop kwenye kusengenya. Bali waliokuwa wakifanya laghau, labda kucheza makeram, madrafti na nini, pengine wengine walistop kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Hivyo ikawa kazi ngumu kweli kweli kwa shetani kuweza kumpoteza huyu mwanadamu. Bali Mtume anasema shetani alitiwa nyororo kabisa, ikawa hana ubavu wa kumpoteza mtu huyu ambaye alikuwa ameamua kwa dhati kuacha maasi yote aliyokuwa akiyafanya, na akaamua kwa dhati kufanya ibada zote ambazo zipo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wala takunu kallati nakhadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kwa hiyo basi tusiwe kama yule mama aliyokuwepo katika mji wa Makkah al-Mukarrama akisuka jamvi lake kama ni jamvi, halafu likishakamilika sasa analifumua, wakati ametumia juhudi kubwa mno, lakini anasuka, mfano shapatu analisuka, alafu baadaye sasa baada ya kwenda kutengenezea kitanda cha mwakisu kile ama kushonea jamvi, yeye ule mkunjo anaokunjua anaanza tena mwanzo. Hadhihi almar'atu tusamma almar'atu alhamqa, ni mwanamke ambaye hana akili nzuri. Sasa Allah katika Qur'an amewataka waumini, amewataka wanadamu wasiwe katika mambo yao kama yule mwanamke anafanya kazi yake nzuri, baadaye anayeharibu. Ndugu zangu, ayuha almuslimuna ibadallah, shetani siku zote halali. Sheitani siku zote yupo katika kazi kuhakikisha kwamba ahadi aliyoweka kwa Mola wake inatimia. Na ndio maana ukipitia Qur'ani utakuta kuna sura mbalimbali ambazo zimemtahadharisha mwanadamu na huyu Ibilisi. Katika Suratul Baqara zimetajwa, Suratul Hijri zimetajwa, Suratul A'raf imetajwa, Suratul Swad zimetajwa, Suratul Taha aya zimetaja kwamba inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaytan ni adui kwenu nyi wanadamu, basi mfanyeni kuwa ni adui. Na chanzo cha Ibilisi kuwa ni adui kwetu, ndugu zangu, ni pale ambapo Allah tabaraka wa taala alikamilisha kumuumba mwanadamu, kisha akamwambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni sasa huyu Adam. Malaika bila kusita, fasajadu, wote wakapomoka kumsujudia Nabii Adam sijda tu ya heshima, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Sasa tunaona kwamba Iblis anaanza kugoma kutoa heshima tu kwa kiumbe, sio kwa hiari yake. Mamlaka ya juu inamwambia muheshimu huyu, yeye anasema hapana, mimi siwezi kumheshimu huyu, siwezi kumsujudia. Allah akamuuliza swali, ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, haya ni jambo gani ambalo kubwa mno lilokufanya wewe Ibilisi usisujudu nilipokuamrisha kwa kiumbe ambacho nimekuumba mwenyewe kwa mikono yangu, lima khalaqtu biyadayya. Ibilisi akatoa majibu simple tu, akasema ana khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, Mimi ni bora kuliko yeye. Kwa mawazo yake Ibilisi anasema mimi nimeniumba kwa moto, huyu ukamuumba kwa udongo. Sasa kwa mawazo ya Ibilisi, kwa elimu yake Ibilisi, moto na udongo, kitu ambacho ni bora kwake ni moto. Sasa haiwezekani kwamba moto usujudie udongo. Ndugu zangu, Ibilisi alipokataa sasa kumsujudia Nabii Adam, ndio hapo Allah akamlani na akamfukuza katika rehema zake. Alitakiwa Ibilisi sasa hapa aombe msamaha, Ee Mola wangu, naomba unisamehe. Lakini baada ya kufukuzwa, Ibilisi aliomba kitu kimoja tu, qal andhirni ila yaumi yub'athun, na kuomba kitu kimoja, Mola wangu nipe muda, usiniue mapema, nipe muda mpaka siku watakayofufuliwa watu, siku ya Kiyama, usiniue mapema mimi. Qal innaka minal mundharin, Allah akasema wewe Ibilisi unapewa muda, ni katika watu ambao wameongezewa muda, yani hutauliwa mapema mpaka watu wote wafe. Kwa hiyo hapo ninapokuambia Ibilisi upo hai tangu zama hizo mpaka leo. Kama labda ni jitu hivi lina madevu, sijui itakuwa madevu yake yamefikia wapi, na kama itakuwa ni jiumbe ambalo linalotisha, sijui itakuwa linatisha kiasi gani. Manake ni mkongwe na yupo, kazi yake ni moja tu, aliapa mbele ya Allah akasema haina shida, mimi uliponilani haina shida, fabima aghwaitani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa sababu ya kunihukumia mimi kupotea, nitahakikisha kwamba hao waja wako wote mimi nitakaa katika njia ambapo nitahakikisha kwamba hawatofikia njia iliyonyooka, nitawapoteza wote kama ulivyonipoteza mimi. Ibilisi anachukua kiapo kwa Allah kwamba yeye sasa atafanya kazi ya kupoteza wanadamu wote. Kisha anasema thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an shamailihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Anasema mimi kisha hao waja wako nitawaendea, nitawafuata mbele yao na nyuma yao, kulia kwao, kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutowapata wengi katika wao ni wenye kushukuru neema zako, wengi watakukufuru wewe. Nitahakikisha ninafanya juhudi zote zile, nitakaa mbele yao, nitakaa nyuma yao, kushoto kwao, kulia kwao. Juhudi zangu zote ni kuhakikisha kwamba watakukufuru wewe Mola wao. Ndugu zangu, Ibilisi alichukua ahadi. Hakusema tu kwamba nitakaa juu yao. Juu kuna shuka rahma za Allah tabaraka wa taala, juu kuna Allah tabaraka wa taala. Wala hakusema kwamba nitakaa chini yao, chini kunatokea riziki za Allah tabaraka wa taala. Iblis hawezi kuzuia rehma za Allah, hawezi kuzuia Iblis riziki za Allah tabaraka wa taala. Kila mtu atapata riziki yake na kila mtu atapata rahma za Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa Ibilisi yupo katika kazi kubwa tangu tumalize mwezi wa Ramadhani. Anahakikisha kwamba kila aliyeacha yule msichana aliyokuwa naye anamrudia, kila aliyeacha kuvuta bangi anarudi kuvuta bangi, kila aliyeacha kuchepuka anarudia mchepuko. Ana njia mbali mbali Ibilisi anazozifanya ili watu wafikie katika lengo lake yeye Ibilisi.
Amekaa katikati ya njia ya haki. La aqudanna lahum, nitawakalia manake wao katika njia siratakal mustaqim. Wanasema ahlul ilmi, as-siratul mustaqim hapa ni njia yenye mafanikio kwa wanadamu, njia ya kwenda peponi, njia ya kwenda katika mambo ya kheri, kama ni katika sulhu, kama ni katika mambo ya sadaka, atahakikisha hutoi sadaka tena, atahakikisha hufungi tena ibada za sunna, atahakikisha pepo huipati. Yeye amekaa pale njiani. Mfano, unakwenda safari tena kwa mguu, unafika sehemu unamkuta simba amekaa pale, sijui kwamba utafanyaje, utapita kwa pembeni au utarudi unakotoka. Manake Ibilisi ana akili zaidi ya simba. Pembeni anakujua atakakupita, na juu pia huwezi kuruka kwake. Manake kazi tunayo ndugu zangu. Wanachuoni wameeleza kwamba sheitani ana vitu vinaitwa madakhil, madakhilu sheitani, sehemu ambazo sheitani anamwingia mwanadamu katika kumpoteza. Na mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala amezungumzia hizi madakhil kwamba anamwingiaje mwanadamu, na wanachuoni wengine mbalimbali wamezungumzia madakhilu sheitani, na viko vitabu vingi, sio kimoja. Kwa hiyo anamjalia mwanadamu an yakfura al-insanu au yushrik. Akiona jamaa amekazana, huyu ana tauhidi barabara, anakwenda katika level 2 sasa. Level 2, wewe bakia kuwa na tauhidi yako na nini huko, usishirikishe Allah, lakini uwe ni mtu wa bid'a, marhalatul bid'a, yani ufanye ibada ambazo hazipo, ni zako wewe mwenyewe, unajiongezea mwenyewe. Wasema haina neno bwana, mtume hakufanya, masahaba hakufanya, lakini dini bwana, dini pana sana hii. Dini hii bwana ni pana. Sasa mimi kuna ubaya gani kufanya masala kama haya? Anakupampa, anakupampa, hatimaye unafanya ibada hizo. Na mtume anatuambia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yoyote ambaye atakayokuwa anazusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, anarudishiwa mwenyewe, hilo ni la kwake. Akiona hapo amefeli, ni mtu wa sunna huyu kijana, sasa anahama katika marhalatul kabair, kufanya madhambi makubwa makubwa. Sasa ni kweli wewe si mshirikina, ni kweli wewe si mtu wa bid'a, lakini mtu wa madhambi makubwa. Labda kwa mwanamme anachipuka, kwa mwanamke vile anachipukiliwa namna hiyo. Madhambi ya kusengenya, madhambi yale ya kusema uongo, yale kabairu dhunub, anapitia katika uwanja kama huo. Kwa hiyo utakuta mtu unamwona kwamba ni mtu wa ibada sana, ni mtu wa maana mno, lakini anajimama huko nje, utashangaa ukiambiwa mambo yake, bwana huyu kwa taarifa yako ni 1 2 3, kabairi dhunub, washangaa kabisa. Anasema Ibn al-Qayyim, akishindwa hapo katika kabairi dhunub, anahamia katika saghair, madogo madogo. Sasa bwana, fanya madhambi madogo madogo, hana shida. Kaa kwenye TikTok, angalia pale nani mizigo ambayo iliyokuwa pale, usiwe na wasiwasi wowote, angalia tu pale. Wale vijana wanaingia katika mambo ya masturbation, nasema hili alamam, illa alamam ndo kama haya, hana shida. Kwa ni mtu wa msimamo, lakini akikaa tu mahala fulani ana masturbate, wala haina problem kwake. Nasema hii ni alamam, madhambi madogo madogo haya. Akishindwa hapo, anaingia katika marhalatu al-inshighali bil mubahat wa tarki al-umuri al-jadda, anaacha yale mambo ambayo ni muhimu ambayo atakiwa ayafanye huyu Muislamu, anafanya mambo ambayo ni mubah, yanafaa kuyafanya, lakini sio more important. Asema haya pia kwani yana tatizo gani haya?
Yana shida gani katika Uislamu? Si yapo. Jambo la sita, akishindwa hapo anamshughulisha mwanadamu katika jambo ambalo almafdhul, jambo ambalo limeshazidiwa ubora, anaacha jambo ambalo ni bora zaidi. Kama kumkuta mtu anafanya ibada za sunna, za faradhi hafanyi. Unakuta kwamba sunna ni jambo bora, lakini haliwezi kuwa bora kuliko la faradhi. Unamkuta mtu haswali huyu swala tano, lakini qiyamu laili hakimpiti. Wewe jamaa vipi? Swala za faradhi huswali, lakini qiyamu laili hakikupiti. Ramadhani imepita hukufunga, lakini Jumatatu Alhamisi hazikupiti. Ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii kuweza kukunasihini na mimi vile vile kwamba tuepukeni hizi hatua za shetani kadri tutakavyoweza. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi mno, na pia tujitahidi kufunga hizi siku sita za mwezi huu wa mfungo mosi, ima mfululizo mpaka unazimaliza kabisa, au unaweza ukafunga kwa kuachia achia kadiri ya dharura ambazo zitakazokuwa zinakupata, lakini usiupite mwezi huu wa mfungo mosi wote Shawwal ikawa hujafunga hizi siku sita. Ndugu zangu katika imani, utakuwa umekosa ofa kubwa kabisa, ofa kabambe ambayo Mtume ametangazia tangu miaka hiyo 1400 ambayo imepita. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa laka yurja'u al-amru kullu. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad fil awwalin wa fil akhirin wa fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa ansur al muslimin ala a'daka a'da ad-din. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.